Jumla ya miradi 21 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 118 milioni 698 laki 426 elfu nukta 392 inatarajiwa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kuangaliwa na kuzinduliwa katika mkoa wa Mjini Magharibi. Maelezo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wa Mjini Magharibi zinazotarajiwa kukimbizwa Mei 29 mwaka huu, hafla iliyofanyika katika ofisi za mkoa huo Vuga mjini Unguja.
Mkoa wetu wa Mjini Magharibi ikiwa ni sehemu ya mikoa ya Tanzania, tunatarajia kama nilivyotangulia kusema kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa siku ya tarehe 29 Mei 2023, ambayo kama sikosei itakuwa siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi mapema sana, kupitia viwanja vya ndege, uwanja wa ndege wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ukitokea mkoa wa Dar es Salaam. Safari hii tunaupokea mwenge huu ukitokea mkoa wa Dar es Salaam kule, ambao hapana shaka utakuwa mwenge unang'ara mpya na unakuja na mkuu wa mkoa mpya ambaye yuko pale Dar es Salaam, ndugu yetu Mheshimiwa Chalamila. Mara baada ya kuwasili Mwenge wa Uhuru katika uwanja huu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bila shaka yeye mwenyewe ataukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Atanikabidhi mimi mkuu wa mkoa kama ilivyo kawaida yetu kukabidhiana wakuu wa mikoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baada ya kutukabidhi makabidhiano hayo, ndipo binafsi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, na sisi pia tutafanya kazi mahasusi pale baada ya kupokea na kupokea ile taarifa ya mkoa wenzetu, jinsi mwenge ulivyolelewa kwa kipindi ulipokuwa Dar es Salaam, lakini ulivyonawirishwa, ulivyoimarika, lakini na miradi iliyofungua. Tunapata muda wa kusikia wenzetu mwenge huo umetembea, na hatimaye tukikabidhiwa sisi ukiwa unang'ara, unameremeta, basi na sisi tunapata nafasi pia ya kugema au ya kujua mwenge ule ulilelewaje kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sasa kama hivyo ndivyo, baada ya kukabidhiwa sisi, na sisi huwa tunaanza taratibu zetu ambazo bila shaka safari hii kama alivyotanguliza afisa wetu wa habari kwamba mwenge huu utakabidhiwa ndani ya mkoa na kutembezwa katika wilaya zake. Na bila shaka kama ulivyo utamaduni, baada ya kushakukabidhiwa mwenge huu, nitamkabidhi mkuu wa wilaya wa kwanza ambaye anaanza kutembeza ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yake, na si nyingine tutaanza na wilaya ya Mjini. Kwa hiyo tarehe ile, tarehe 29 ambayo inafika hapa wilaya ya Mjini, siku hiyo itakuwa na usiku mweupe kuhakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru unaanza kwao wao. Na kama tulivyosema, baada ya hapo mwenge huo huwa unachukua siku yake moja ile kuishi katika wilaya moja. Siku ya pili utaratibu ulivyo, unakwenda kwenye wilaya nyingine kwa series, kwamba tutaanza wilaya ya Mjini, tutakwenda wilaya ya Magharibi A, na tukitoka wilaya ya Magharibi A siku ya tarehe inayofuata tatu yake tutakwenda kwenye Magharibi B. B kama ilivyo kawaida, mkoa tena hapo utakwenda kukabidhi kupitia Magharibi B kuwapa wenzetu wa mkoa wa Kusini. Naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza namna ambavyo Mwenge wa Uhuru utakavyokimbizwa katika wilaya zetu hizo tatu, kama nilivyoanza kutangulia kwamba tarehe 29 tutakwenda ile ya mjini, tarehe 30 tutakimbiza kwenye wilaya Magharibi A na tarehe 31 tutakimbiza kwenye Magharibi B, lakini Alhamis ya tarehe 1 hapo tuna shift sasa 2023 majira ya mapema sana pale inavyotakiwa tuwe tumefika saa 12 si mapema. Itategemea na wenzetu Mwenge wa Uhuru wale muda ambao tunazungumza nao, lakini sisi tunatakiwa mapema saa 1 tuwe tayari kuweza kukabidhi. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru huo tutaukabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Kusini kaka yetu kule Rashidi Hadidi kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya mbio za Mwenge. Kwa ujumla nataka niseme tu miradi katika ukimbizaji Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wetu huu, jumla ya miradi hii haitapungua miradi 21 ambayo ina thamani ya bilioni 118 milioni 698 laki 426 elfu nukta 392, na miradi hiyo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru. Naomba hapa niseme iko miradi mikubwa, iko miradi ya kati na midogo, lakini iko miradi ambayo huwa inazinduliwa kwa kawaida, lakini kuna miradi inatembelewa tu. Yote hayo yatafanyika.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ziliasisiwa na waasisi wa taifa hili la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1964, ambapo Mwenge wa Uhuru humwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa. Leila Hamisi, MiniTalkTz.